Pilau huwa hainogi bila ya kachumbari. Yale ni mazoea tu ambayo sio sawa yake. Pilau sio na mchuzi, pilau kachumbari, salata. Pilau sio mchuzi. Sasa nataka nitie kachumbari kidogo. Au wamezungumzia sana watu kupendana na kuacha mauaji kwa maana amani. Mimi imenijia fikra hapa wakati wanasema bwana wakubwa hawa, na namna nilivyoelewa, amani inaanza kwenye ulimi. Amani inaanza kwenye kauli. Tukiweza kutunza kauli zetu, itakuwa rahisi kutunza vitendo vyetu. Ukiwa mwepesi wa kuwavunjia watu adabu na kuwatukana, ni rahisi kuwafanyia sasa mengine. Tunapofika mtu yupo katika mimbari ya Bwana Mtume Muhammad, Waislamu wanataka wasikie dini yao inataka nini, mtume wao anawafundisha nini. Alafu khatibu kakaa pale, kazi yake kutukana Waislamu wenziwe, kazi yake anatukana mashehe wenziwe, lakini membari sio yake wala sio ya babake, membari ya Mtume Muhammad, lakini yeye anatukana. Naamini hili linasababisha kupelekea urahisi wa kupotea amani. Nikisema taratibu, waliokuwa nje wasisikie. Hata tukifuatilia bunge zetu, wabunge laiti wangekuwa wanazungumza kwa kuchunga kauli zao, mimi na imani, sina maana uzime shekhe, wewe washa tu, usiwe na wasiwasi, sina maana hiyo. Na mimi katika maneno kachumbari yangu ile, kwamba wabunge wakikaa bungeni kujadili maendeleo ya nchi, wakawa mjadala wao kwa lugha nzuri, mafanikio lazima yawepo. Lakini mkishatoleana lugha chafu, sasa watu lazima mtunishiane misuli. Hata ukisema lamana linakuwa baya kwa sababu umekosea kusema. Waman akhta at-tariqa dhalla. Sijui kama kweli, hebu nikupe dakika 5 kwanza. Kama nimekosea rekebisha hapa hapa. Mimi mtazamo wangu, amani ianze kwenye lugha zetu. Sijui Uislamu umezungumza hili. Tukisema Uislamu tunamkusudia Bwana Mtume Muhammad. Kafundisha hili. Nikuombe uje hapa utie taaliki walau dakika 5, somo hili watu walipate.